ESMA Platnumz ameweza kumpongeza bibie Wema Sepetu kwa kuweza kupata mtoto na ameweza kuongea vingi zaidi, kisha akaandika ujumbe huu ukisema kwamba wewe ni mtu mwema sana katika familia yetu na wewe ni mtu mzuri sana katika familia yetu. Umepitia changamoto nyingi za kudhihakiwa, kukashfiwa, kutukanwa, lakini bado hukukata tamaa, uliendelea kumuomba Mungu na Mungu akakupa kile kitu ambacho unachostahili. Mungu atasimama katika upande wako kwenye maisha yako na utafutaji wako. Leo hii Mungu ameweza kuwajibu wale ambao wanaosema kwamba hakuna kitu kinachowezekana, hakuna kitu kisichowezekana. Mungu atakuwa na wewe katika kila hatua ya maisha yako kwa sababu Mungu ndio tegemeo lako kwa sasa. Na kusii dada Wema, ni vyema ukamrudia Mungu na ukaacha yale machafu yote ambayo uliokuwa ukiyafanya. Niko hapa kwa ajili ya kuungana nawe katika kumrudia Mungu. Karibu kwenye madrasa yetu ambayo tumeiweza kuifungua hivi karibuni. Sasa huo ndio ujumbe ambao aliweza kuandika dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Wema Sepetu, jambo ambalo hata mashabiki pia waliweza kumsifu na kusema kwamba ama hakika umeamua kuweza kukunjua moyo wako kiukweli kweli, kwa sababu tumeweza kuona hata Zuchu sasa hivi mnaelewana vizuri. Hili ni jambo ni jema na ni jambo zuri pia, unatakiwa kuwa na moyo huo huo katika maisha yako yote, kwa sababu wewe ndiye tegemezi sasa, wewe ndiyo wifi uliobaki katika maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini pia tumeweza kuona baadhi ya watu wengi walimuendelea kumsimanga na kusema kwamba wakati hana mimba mlikuwa mnamuacha kabisa binti wa watu anateseka, na sidhani kama mlikuwa mnampa moyo huu ambao mnaotoa sasa hivi. Binadamu tunajisahaulisha sana. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kupamba moto juu ya sakata zima hili la Wema Sepetu. Wanasema Wema Sepetu hii wiki ni yake.